Mkuu wa Wilaya ya Kusini Unguja Mheshimiwa Rashid Makame Shamsi amesema ipo haja kuangalia upya mifumo ya mikataba ya wawekezaji wa mahoteli kwa wale wanaoamua kukodisha ili kuwabana na kuepuka wawekezaji matapeli na wanaorejesha nyuma shughuli za kitalii na kutia hasara serikali. Tujiunge na mwandishi wetu.
DC Rashid ametoa kauli hiyo mara baada ya kutembelea hoteli ya Palm Beach iliyopo Bwejuu, ambapo ameshangazwa na hujuma kubwa iliyofanywa na wawekezaji waliokodi hoteli hiyo kutoka kwa familia ya Naila Jidawi, huku ikionekana wazi hoteli hiyo imetelekezwa kabisa na hakuna shughuli zozote za kitalii zinazofanyika.
Imekufa nayo. Tunaye mwekezaji pale, mkataba ulimaliza, hataki kuondoka na majengo kesha yaua. Kesi mahakamani, nenda rudi, ni hasara kuweza kuirejesha tena uko ule wa Ndame. Sasa migogoro ni mingi, ndugu waandishi wa habari, na mimi ninamshauri sana dada yangu, tukae pamoja, wakuu wa wilaya, mikoa, tuweze kuipitia mikataba upya ya wawekezaji.
Amesema wakati umefika sasa kwa serikali kupitia kamisheni ya utalii kuwa imara juu ya mfumo huo, kwani katika sekta inayoongoza kwa migogoro ni sekta ya utalii, ambapo amesema amekuwa akikutana na migogoro ya unyanyasaji na unyama unaofanywa na wawekezaji wasio waaminifu.
Nafikiri kuna hitaji reforming kubwa katika sekta ya utalii. Hivi sasa kwa kweli hatuendi vizuri. Hata wageni ambao hivi sasa tunawapokea, mimi siwezi kusema kwamba ni watalii. Leo mgeni analala upenuni nyumbani kwa mtu, huyo ni mtalii wa aina gani? Mgeni anaenda kula magengeni na wakati mwingine halipi, huyo ni mgeni wa aina gani? Tunalazimika kuweza kufanya reforming katika sekta ya utalii ili kuweza kuona kwamba inaleta matumaini, inaleta faida ile ambayo tulitarajia.
Wakizungumza kwa masikitiko mbele ya mkuu wa wilaya, wamiliki wa hoteli hiyo wanaomba serikali kuwasaidia kupata haki zao, huku wakishauri wamiliki wa mahoteli kuwa makini na watu kama hao, ambapo hujisogeza na kujiweka karibu na viongozi wa kutumia fursa, ambapo hujisogeza na kujiweka karibu na viongozi na kutumia fursa hiyo kwa kuwaonea wengine.
Tukipata mwega huo wa kuwa na umoja wetu, tutajua tunataka kufanya nini, tuzungumze na serikali vipi. Sie na serikali wadau eti, kwa sababu sie tunatoa pesa, serikali inatupa leseni, tushakuwa washirika wa kufanya biashara leo. Lakini hali kama hii na kutetemesha moyo baba, tafadhali. Lakini tungekuwa tuna umoja wetu, wenzangu washafika hapa, washafuatilia, washakwenda tourism, lakini leo nayumba peke yangu, unaona. Lakini mheshimiwa akatoa neno kubwa kwangu mie, reformist, mfanye reform.
Tupate haki yetu, sababu wametuonea sana. Hoteli ilikuwa haiko kama hivi, na vitu vingi vimeibiwa, wameiba wao wenyewe, wameiba vitu mpaka masinki yetu, vyoo, vitu wamefungua, wamechukua, na mpaka hoteli imefikia kiasi hichi.
Mmoja kati ya wafanyakazi wa hoteli hiyo akiwakilisha wenzake amesema hadi sasa hawajapatiwa mafao yao tangu kuichukua hoteli hiyo mwekezaji aliyetelekeza, licha ya ahadi tele walizopatiwa.
Simamisha kazi, wakasema baadaye wataturejesha, lakini hawajaturejesha. Lakini tusimamisha kazi, wametuandikia barua kila kitu, lakini zote wamechukua wenyewe, hawajatupa sisi. Wamechukua barua zao zile na nini, na sisi kusimamisha kazi. Vipi mtarudi, lakini barua kutoka kama tuchukua weka akiba zote wamechukua, za kuingia za kuingia zote wamechukua wenyewe. Akasema wenyewe mnasimama kazi, baadaye mtarudi. Lakini ndo mpaka leo hatujarudi tena. Na hiyo hela tumelipwa ile ya kuondoa kazi pale, ile mshahara wetu basi hatujalipwa tena chengine chochote. Mpaka.
Suala hilo kwa sasa lipo mikononi mwa wilaya, ambapo unasubiriwa mkutano na waziri wa utalii kuona namna gani ya kuupatia ufumbuzi mgogoro huo. Nikiripoti Fatma Omar, Island TV.